Faya ayuha lmughtab, ewe ambaye mwenye sifa ya kusengenya uponayo huiachi daima na milele. Tahallali lyauma, ihalalishe leo dhambi yako hii, kabla an tadhhaba hasanatuka yauma alqiyama, kabla hayaja kukimbia mema yako siku ya Kiyama. Wewe ambaye sifa yako ni kusengenya na kutoa aibu za watu, halalisha dhambi hili leo kabla haijafika siku ya Kiyama, yakenda kuchukuliwa mema yako akapewa yule ulomsengenya, yule ulomtolea aibu yake. Vipi utahalalisha dhambi hili? Nisikilize kwa makini. Fa idha alimta, pindi utakapojua ndugu yangu, annahu qad yaghdhabu minka, hakika yule ambaye unayemsengenya kwa yale unayoyazungumza atakasirika kwayo. Wakad taqau bainakum khusumatun wa qati'atun, na itasababisha kutokea vurugu na ugomvi na utengano baina ya yule unayemsema. Famdahahu fil majalisi, nenda ukamsifie kwenye vile vikao, alati ambavyo kwamba ightabtahu, ulimsengenya. Yani mfano ulikaa na grupu la watu fulani ukamsengenya ndugu yako Muislamu, fulani yuko kadha wa kadha, fulani yuko kadha wa kadha. Yale unayoyazungumza ni maneno mabaya machafu, mwenyewe akiyasikia atakasirika. Sasa ili uyahalalishe kikao kile kile ulichomsengenya ukamsema kwa ubaya, watakiwa uende pale pale ukasafishe lile jina lake, uambie jamani, nilisema maneno fulani kumuhusu mtu fulani, kumbe wallahi hayuko hivyo, yule mtu yuko kadha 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 kadha. Uanze kutoa sifa zake nzuri. Wa akthir lahu min alistighfar, na ufanye wingi wa kuomba msamaha kwa ajili ya jambo ambalo ulilolifanya kwa mwenzako huyo. La'allahu ya'fu anka, huenda akakusamehe ndugu yako. Yauma la dirhama wala dinar, siku ambayo hakutakiwi kutolewa aina yoyote ya pesa, siyo dirham wala dinar.